Katabona bose horahu mwana wanje nofukama ngayisenga ngayisenga abana nofukama ngayisenga ngayisenga abana hora hora ngwinginge Imana yakumpaye ichompa tugahura tugahura ubure nofukama ngayisenga ngayisenga abana ngayisenga abana ngayisenga abana ngayisenga abana.
Tulia kijana, uko sehemu salama,
Kwani hapa niko wapi?
uko chini ya himaya ya Kitintale, kijiji cha Makizega.
Nimefikaje huku?
Nilikuleta mimi baada ya kukuta ukiwa hoi kwa kipigo.
Kipigo?
Ndiyo, nadhani walokupiga walifikiri wamekuua na ndio maana wakakuacha pale. Hivi ukumbuki chochote kile?
Hola hola ngwinginge Imana yakumpaye ichompa tugahula tugahulubule hola mulima wisangi dusangiye n'Imana ndofukama ngayisenga ngayisenga.
Hapo nakwambia lazima mtoto anyamaze kulia.
Yeye ni mume wangu. Ushamtungia mtoto wimbo hata wakati mimba yenyewe bado haijanasa.
We. Mimba lazima unase.
Mimi ndo Kintu bwana, mtoto wa Bisumba Gutila. Acha mchezo wewe.
Karibu mkuu.
Karibu mwenyekiti.
Mimi napita tu na safari zangu.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Tujambo.
Hivi nyinyi mmekumbuka kulipa kodi ya maendeleo nyinyi?
Hapana. Ila tutalipa kesho kutwa.
Mlipe haraka iwezekanavyo. Sio mpaka tuanze kufukuzana fukuzana mba.
Ujitahidi kulipa hiyo kodi, isije kaleta matatizo bure.
Pale shamba kuna ile migomba minne ya mwanzo ile. Nitaikata kesho, nitaenda kuuza. Najua tutapata hiyo hela.
Fanya hivyo, si unaona mwenyekiti ameanza kupita.
Hivi mmemwona vizuri yule mwanamke?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Yule mwanamke anastahili kweli kuishi na yule kijana pale?
Unakusudia kusema nini mkuu?
Unajua mwanamke kama yule mrembo kiasi kile anahitajika aishi na mtu mwenye uwezo akaendeleza ule urembo wake, lakini sio yule kijana. Yule hastahili kabisa.
Kwa hiyo unataka tumsogeze kwako, sio?
Acha kuuliza majibu Kabuye. Siku zote nakwambia acha kuuliza majibu. Inatakiwa utekelezaji. Lakini tutamfanyaje yule kijana? Okay. Kwanza, kitu cha kwanza kufanya ni yule mwanamke kusogezwa kwangu. Sawa. Alafu yule kijana ashughulikiwe. Sawa?
Sawa mkuu.
Sijui tumeelewana vizuri. Ninavyoongea mnanielewa, lakini ndio nakuwa na maanisha nini nikisema hivi?
Habari yako mama mkuu?
Umenistua. Karibu.
Asante. Pole sana kwa kukustua.
Na huyo mkuu ni nani?
Ah, mama mkuu.
Mimi siitwi mama mkuu, mimi naitwa Mama Kintu au Ndije.
Ndije, hutakiwi kuitwa Mama Kintu. Wewe ni mama mkuu.
Huyo mkuu ni nani? Eh? Ni mme wangu au mwanangu?
Sikiliza Ndije, nikwambie kitu kizuri. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Unatakiwa uishi na mtu mwenye heshima zake, mtu ambaye anaweza kukutunza, kukupa huduma mzuri, na sio Kintu. Kintu ndo nani?
Yaani wewe, mimi nilijua umekuja na mambo ya maana na ya busara ya msingi. Kumbe umekuja na habari zako hizo za kipumbavu. Sitaki kuzisikia hizo habari zako tena, naomba utoke.
Ndije, wewe ni mrembo. Eh? Unatakiwa uishi na mtu mwenye heshima zake kama mwenyekiti.
Huyo mwenyekiti ni nani? Eh? Mimi mme wangu ni Kintu na ndo anayenifaa. Naomba utoke.
Sawa, mimi naondoka, lakini naomba nikwambie kitu. Tafadhali usimwambie mume wako jambo lolote tuliloongea hapa mimi na wewe.
Nenda zako huko bwana. Ah.
Nge? Yuko wapi? Hem, subiri kidogo. Subiri kidogo, subiri. Hem, tulia, tulia kidogo. Tulia, tulia. Hii dawa itakusaidia sana. Hii dawa inakata maumivu. Hii ndio kiboko ya nge. Unajisikiaje sasa?
Kidogo imepoa.
Umepoa? Haya. Inuka sasa ndio nyumbani kwetu.
Kaka.
Asante.
Haya.
Kaka. Unaitwa nani?
Naitwa Kintu.
Kabuye, umefanya kazi yangu?
Ndo natokea huko mkuu. Nimeanza kumtiatia ndimu kidogo.
Anasemaje?
Alikuwa mkali mkali.
Kwani ulimwambia kama mimi namtaka?
Hapana, sikumwambia. Nilimwambia we mwanamke jinsi ulivyo, unataka uwe na mtu mwenye heshima zake kama mwenyekiti.
Hiyo ndimu nzuri. Hiyo ndimu nzuri. Umefanya kazi nzuri sana. Sasa safari nyingine nitakupatia kazawadi uweze kumpelekea, umkabidhi kizawadi, sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Lakini mtahadharishi kwamba simwambie mumewe.
Hilo mkuu nisingeweza kulisahau kabisa.
Eti eh? Umefanya kazi nzuri sana Kabuye. Safi sana.
Asante mkuu, nashukuru.
Hivi huyu askari alikuwa na maana gani? Ananiita mimi mama mkuu. Eti mimi ni mwanamke mzuri natakiwa kuwa na mtu kama mwenyekiti. Kwani ina maana mimi ni mzuri eh? Eti ha? Au huyu askari ananitaka?
Hebu kaniletee maji ya kunywa kabisa. Kaniletee maji ya kunywa. Shamba lenyewe nalima kila siku silimalizi.
Pole.
Asante. Unashindaje?
Salama. Okay.
Vipi? Sasa mbona unanikodolea macho afu kama unataka kuongea kitu una sita?
Hamna kitu mume wangu.
Nilishajua. Umenasa. Nataka kuwa baba. Kwa baba nakaibia katoto. Hola hola mwingi.
Kintu. Wala mimi hata sijanasa.
Sasa kumbe nini?
Hamna, mimi wala hata sijanasa mume wangu.
Sasa kumbe unanyangalia angalia nini? Ah.
Wewe sio? Unakwenda wapi?
Niko nakuja kukaa.
Ah. Wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi, hutakiwi kuzurura zurura, sijui kwenda wapi huko unazunguka zunguka. Wewe hakutakiwa kukaa ndani, unatulia, sawa?
Lakini baba,
Lakini nini? Siwa, mbona nimeshaongea sana na wewe? Eh? Mtu anayetaka kukuoa ni mtu ambaye ana heshima zake na ana pesa zake. Eh? Kwa nini uelewe?
lakini kwa nini unalazimisha mimi niolewe na mtu usiyempenda?
Masuala ya kupenda mwanangu huwa yanakuja taratibu. Wewe ukishaolewa, ukishaenda kuishi naye, utaanza kuona tu taratibu unampenda. Umeelewa mwanangu? Eh? Umesema unaenda wapi? Kaa mama. Usiende popote, sawa?
Sijui nitamwona lini tena yule kaka. Nani vile Kintu. Yule kaka mzuri eh? Mzuri. Eh.
Sasa baba mkwe, mimi binafsi nitaka hata sasa hivi hata kesho tuweze kufunga ndoa.
Mimi nafahamu hilo. Nafahamu sana hilo kwa sababu kutokana na uwezo wako wa kipesa hakuna kinachoshindikana. Lakini kama unavyofahamu hatuwezi kufanya haraka hivyo kwa maana Siwa ni mwanangu pekee. Mimi sina mtu mwingine na naishi naye, yeye ndo ni mwanangu pekee. Kwa hiyo hatuwezi kufanya haraka kiasi hicho, kwa maana kwanza mimi pia ni kiongozi wa hapa kijiji. Umeona, ni kiongozi wao hapa kijijini. Kwa hiyo kama tutafanya hivi vitu itakuwa haileti picha nzuri kwa ninaowaongoza, yani wananchi wangu hapa kijijini. Tuwe na subira kidogo.
Kwani tatizo ni nini? Kama ni mapesa nitakupa ili uweze kuweka mambo sawa.
Hayo mapesa ni muhimu. Ni muhimu sana katika hili, lakini pia tusikurupuke katika hili. Unajua sisi ni watu wazima, kwa hiyo hata mambo yetu yatakuwa mazuri zaidi tukiyapeleka kiutu uzima. Mimi mtu mzima, wewe ni mtu mzima, basi na mambo yetu yakienda kiutu uzima yanakuwa mazuri zaidi.
Sawa, nimekuelewa baba mkwe. Kwani baba mchumba wangu uko wapi?
Mchumba wako nimemtuma, kuna sehemu, unajua humu hatuna watu wa kuwatuma, kwa hiyo nimemtuma sehemu, muda sio mrefu atafika, utamwona tu atafika.
Okay. Sasa chukua hichi kamzigo kadogo ili upate kuweka mambo sawa.
Sawa.
Mimi na wewe bwana tutawasiliana kwenye simu.
Wewe usio na wasiwasi, yule ni wako tu. Sema tu ndio kufuata taratibu na vitu kama hivyo, lakini wewe ondoa wasiwasi kabisa.
Ni kupanga tu, unajua vitu hivi vinapangika.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka bwana.
Okay, asante sana. Asante.
Naomba uniruhusu.
Kwa hiyo unaondoka?
Naomba niruhusu niondoke.
Basi mimi sikusindikizi bwana, namsubiri huyu bibie aje mchumbako, alafu nilichomwagiza kwa sababu
Asante. Mpe salamu sana bwana. Asante bwana.
Haya.
Asante sana bwana.
Asante bwana.
Haya, asante sana.
Haya ndo maisha bwana. Maisha pesa. Pesa na maisha. Sasa hata nikimfuata yule msichana hapa ataniona maana.
Oho, mama mkuu. Imekuwa bahati kubwa sana kukutana na wewe, maana mguu huu ulikuwa wako.
Alafu wewe nishakwambia mimi siitwi mama mkuu. Kwa nini unapenda kunifatafata namna hiyo?
Kukufatafata kuna mambo mazuri zidi yako, kwa hiyo ni hiari yako kukubali ama kukataa.
Ndio. Na ukikataa utakuwa umelitupa fuko kubwa lilojaa bahati.
Mimi naona kama tunakusumbua sumbua sana. Hebu chukua mzigo wako kwanza.
Mzigo wa nani? Wangu?
Ndio wa kwako wewe. Pokea mama. Kama siku zote tunavyokuta mama mkuu, mzigo huu umetoka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anakutaka na anakutaka uishi maisha mazuri, upate malezi mazuri, huduma nzuri, uepukane na umaskini, uishi katika mazingira mazuri, eh? Upendeze mama. Achana na huyu kintu wako wa nini wewe?
Ananitaka kivipi?
Mwenyekiti anahitaji uwe wake na siku zote uwe ubavu wake, usitoke pembeni mwa ubavu wake.
Ina maana nyie hamjui kwamba mimi ni mke wa mtu? Ha?
Tunamfahamu yule kapuku. Hawezi kuishi na mrembo kama wewe. Na ndio maana mwenyekiti alivyoona kwamba wewe mwanamke mrembo, sio mwanamke wa kuishi maisha kama yale ambayo unaishi. Na ndio maana akaamua akuvute uwe naye karibu na uwe mke wake.
Na uzee wote ule, na maana yeye hana mke.
Ndije. Sikiliza nikwambie. Mke wake alishafariki siku nyingi sana, alafu isitoshe uzee wake wewe unakusaidia nini? Au unakupunguzia nini?
Mimi nina mume wangu, tena nampenda sana.
Unayo nafasi kubwa sana ya kutafakari. Unajua ukiwa mke wa mwenyekiti hapa kijijini kwetu utakuwa na maisha mazuri sana, tena ya heshima kubwa, utathaminika wewe. Na kuomba tafakari sana hili jambo.
Leo lazima nimwambie ukweli. Lazima nimwambie nampenda. Atanikubalia lakini ila lazima nimwambie pia mimi mtoto wa mwenyekiti. Na akijua mimi mtoto wa mwenyekiti lazima atanikubalia.
Hajaja shambani au nimechelewa kuja? Kesho lazima nimwahi mapema.
Mkuu, binti amepokea.